Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Pete imeshawekwa kidoleni jamani, na bonge la busu hilo. Mr. and Mrs. Abdul Kahal, mapenzi tele. Asante sana.
Wanasema kwamba the waiting is over. Ule muda uliokuwa ukisubiriwa sasa umefika, muda umekwisha. Hatimaye tayari tumeanza kuona baadhi ya video clip ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha Harmonize pamoja na Sarah wakiwa wamependeza kweli kweli katika mavazi mazuri kabisa ambavyo walikuwa wamemaliza kufunga ndoa na walikuwa wakivishana pete. Kuna moja imewaonyesha kwamba wanaume wamekaa wakati wanafunga ndoa, na nyingine imemuonyesha Harmonize akiwa anamvisha Sarah pete, na nyingine kama kuna MC pale anawapongeza, anasema kwamba hatimaye wamekuwa mwili mmoja. Kama ambavyo unafahamu, jana nilikuletea story kwamba Harmonize anaoa. Watu wakasema bwana Tuma we mbea, Tuma tushakuzoea bwana. Lakini sasa hatimaye imekuwa ni kweli, kwa sababu tunachokuwa tunakiongea si kwamba tunatunga bwana, lisemwalo lipo kama alipo laja bwana. Sasa tayari Mr and Mrs Rajab Abdul Ghani wameweza kufunga ndoa rasmi, na awali ilikuwa ikifahamika kwamba wamefunga ndoa ya kiserikali, lakini hapana, Sarah ameslim, Sarah amekuwa Muislam, Sarah ametoka katika Ukristo na kumfuata Harmonize katika Uislamu, na sasa sio Sarah tena, anaitwa Salha. Umeelewa eh? Kuna watu wanahoji kwamba sasa mbona bado hatujafahamishwa jina lake jipya, itakuwaje Sarah kama Muislamu? Jina la Sarah linaweza likaplay pati zote mbili katika dini ya Ukristo na dini ya Uislamu. Sema huu katika Uislamu linakuwa kama linatamkika Kiarabu na linaandikwa katika spelling za tofauti, ile inakuwa ni Sarah, Sarah. Katika Uislamu linapatikana Salha, Salha. Umenielewa eh? Kuna Sara na Salha. Kwa hiyo bibie Sarah amekuwa Mrs Rajab rasmi, wameweza kufunga ndoa. Kinachoendelea Serena Hotel usiku huu ni kuhusiana na harusi yao. Kiukweli Harmonize ameamua kuoa kweli. Maisha yako kasi sana, unaweza ukalala ukaamka kwa kukuta nchi imeuzwa. Ni taratibu tu vile mambo ambavyo yanakuwa yanaenda. Tayari bwana Rajab Abdul Ghani ameamua kumuoa bibie Sarah na maisha mengine yanaendelea. Pongezi sana kwa Harmonize, ni jambo la busara sana. Watu wengi tunawaona katika tasnia ya muziki mpaka wamekuwa watu wazima, mpaka wengine wana Mwenyezi Mungu anawachukua, mpaka wengine maisha yanakuwa tofauti, wanatoka kwenye pesa mpaka wanarudi katika hali ya kawaida, lakini ndoa inakuwa mtihani. Hili la Harmonize kuweza kuoa akiwa bado kijana, bado umri unamruhusu, ni jambo la kumpongeza sana. Congratulations kwa Mr and Mrs Rajab kwa hichi ambacho wamekifanya. Tunawatakia kila laheri katika maisha yao mapya ya ndoa ambao wameenda kuyaanza. Ni kweli kwamba Harmonize na Sarah wamezoeana, ndo maana aliandika kwamba starting new life soon, I can't wait. Watu wakanasema kwamba kama ni ndoa sasa, Sarah si ameshakuwa mke wako, si ni mtu ambaye umekuwa ukiishi naye muda mrefu. Walianza kuishi kama wapenzi, wakaja wakaishi kama wachumba, hatimaye wanaenda kuishi kama mke na mume. Ni jambo kubwa sana. Steji zote hizo tatu ukizitazama na hii steji ambayo wamefikia ni steji tofauti. Upenzi ni tofauti, uchumba ni tofauti, maisha ya ndoa ni tofauti. Ukikaa na watu ambao wapo katika maisha hayo watakwambia namna utofauti ulivyo. Sasa hivi kuna baadhi ya mambo watakuwa wanayafanya tofauti kwa sababu ni mume wa mtu. Sasa hivi Sarah anaweza kaa anazungumza jambo, hawezi kumjibu kama ambavyo angemjibu mpenzi, lazima awe na respect. Kwa hiyo maisha yanabadilika. Tazame video ambavyo zimeonyesha walivyokuwa wakivishana pale pete. Kama ambavyo umeona walikuwa wakivishana pete, lakini kuna baadhi ya stories zingine, kuna baadhi ya video clip zingine walikuwa kama vile MC, sijui alikuwa ni MC yule, sijui ni mtu wa karibu na familia akiwapongeza na kuzungumza. Na unaona hapo kuna mtu kama katika Insta story yake amesema kwamba hongera sana Harmonize. Lakini pia kuna baadhi ya picha kama ambavyo umezitazama zinamuonyesha Harmonize na familia yake, kama ambavyo umemuona baba yake yuko hapo amekaa. Kuna Dr. Sebastian Ndege, Dr. Jembe ni Jembe ambaye ni meneja, tunaambiwa ni meneja wa Harmonize, ni mtu wa karibu na Harmonize, yuko hapo pia.
wakiwa katika ile wakati wa kufunga ndoa na wanaomba dua kama ambavyo unaona hivyo, watu wanainua mikono juu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndoa ni jambo kubwa sana. Katika imani ya dini ya Kiislamu tunaambiwa kwamba ndoa ni nusu ya dini. Unapofunga ndoa unakuwa umekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo Harmonize amefanya jambo kubwa sana la kupongezwa na ni jambo la heri. Sisi nani tusimpongeze kwa hichi ambacho amekifanya? Wanapokosea huwa tunawakosoa, na wakifanya vizuri, wakifanya mema, kwani tusiwapongeze? Congratulations kwa Konde Gang, Konde Nyerere, Konde Jesh. I'm so excited wallahi kuona hii kitu kwa sababu imekuwa ni kama pop, yani kama vile upepo, kama chafya hivi. Watu tulijua labda mtu ataoa, tutakaa vikao. Unaona kama vile ilivyo Majizo na Lulu. Pete ilivishwa mwaka jana mwezi wa 9, up to now ni mwaka 2019 mwezi wa 9, mwaka umetimia, hatujaona ndoa. Kwa hiyo kwa hili la Harmonize, muda mfupi amemvisha pete mwanzoni mwa mwaka huu, hatimaye anafunga ndoa. Ni jambo la kumpongeza sana na ni jambo la kumpongeza. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu awafanikishie ndoa yao ikawa ni yenye heri na baraka, ikawa ni yenye amani, na awajalie watoto wenye akili, mtoto wa rembo. Unajua Sara alivyo na pua yake ile ya Kisomali, ya Kimasai, basi watoto wakawe wazuri kabisa. Lakini sasa katika hizo video clip ambavyo umeona, hatujaona sura ya mtu wa WCB. Swali linakuja, ni kweli Harmonize hajawaalika ndugu zake? Kuondoka kwa Harmonize Wasafi kunaweza kukaleta uhasama kiasi hicho, kukaleta ukaleta kama vile tuseme kwamba uadui mpaka wanashindwa kutokea katika shughuli. Hii itakuwa mbaya sana. Wacha tuone kinachoendelea, kwa sababu tunaambiwa sherehe bado zipo nyingi. Kuna sherehe itaenda kufanyika kule mkoani Mtwara, achana hii ambayo imefanyika hapo Serena Hoteli. Kwa hiyo wacha tuone, maybe wataweza kutokea katika sherehe zingine, lakini tudiscuss hili la leo. Diamond hayupo Tanzania, Diamond yuko Benin. Sasa kwani Diamond ndo WCB peke yake? Kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, kuna First Lady wao Queen Darleen, kuna Richard Momo, kuna Salamu, kuna Babu Tale. Salamu basi yuko na Diamond huko aliko. Babu Tale yupo Dar es Salaam, ameshindwa kusogea harusini. Wasafi. Kule Instagram kila mtu ana comment anasema kwamba kama ni kweli hawajaweza kuhudhuria kulingana hichi kinachoendelea, basi hawajafanya ustaarabu. Watakuwa kama vile wanamuonea wivu, wanamuonea chuki. Sijui tu we unaonaje katika hili, lakini tayari ndoa imeshafungwa, wameshakuwa mke na mume. Hata asije nani, tayari Sara na Harmonize wameshakuwa mke na mume. Lakini kiukweli kama ambavyo nafahamu, tayari Harmonize alishaandika barua kuweza kujitoa WCB, na nakumbuka kwa mujibu wa Salam Sharaf alisema wao pia walishangazwa na baadhi ya surprise ambazo Harmonize amezifanya, kama kuja na Konde Gang, kwenda Mwanza na magari yake, na wakasema hata wao pia walikuwazika, ila wanaomba radhi kwa mashabiki, ila wanampatia baraka zote kuweza kuendelea na maisha mengine nje ya WCB, pale ambapo kama crew ya WCB itakaa kuweza kuangalia namna gani wanaweza kumruhusu kuondoka, kwa sababu alikuwa amesaini mkataba. Hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, yameendelea. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, tukaambiwa mkataba wake miaka 15 na tukaambiwa hawezi kuondoka kuvunja mkataba mpaka awalipe WCB. Mengi sana yakaibuka. Lakini sasa hili la yeye kufunga ndoa pasi na kuwepo watu wa WCB limeweza kushangaza watu wengi sana, na kila mtu amekuwa akilizungumza kwa upande wake na kusema kwamba kwa nini hivi? Sisi sote ni binadamu. Kuondoka WCB ile ni biashara, lakini kuna maisha nje ya WCB, kuna maisha. Tulitarajia tuone kanzu ya Lava Lava, ni mtu ambaye angependeza kweli kweli, Mbosso, Rayvanny, tumuone Babu Tale, tumuone Esma, tumuone Mama Diamond, lakini wote hawajaweza kuonekana. Kutokuwepo kwa Diamond Tanzania kunafanya WCB wasiweze kutokea harusini? Hapana. Kwani Harmonize hajawaalika? Swali linakuja, tunakosa jibu. Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma tulimuona Harmonize akiwa nyumbani kwa Mama Diamond Platnumz. Ilikuwa ni Wasafi Festival ya kule mkoani Moshi, kule mkoani Kilimanjaro, Moshi ilifanyikia. Watu wakasema kwamba wenzake wapo Moshi wanafanya show, yeye yupo Dar es Salaam. Lakini mbaya zaidi akaonekana ameenda kwa Mama Diamond. Tayari Harmonize alikuwa ameshatangaziwa kwamba ameandika barua ya kujiondoa Wasafi. Watu wakajiuliza mengi, lakini kumbe alikuwa akipeleka kadi kwa Mama Diamond Platnumz kwenda kumpa kadi za siku ya leo na jana. Lakini kama mtu amepatiwa kadi, kwa nini hajatokea harusini?
Hapa kama kuna chuki inatengenezwa katikati, kila mtu amekuwa akisema lake. Watu wanasema kwamba Wasafi hawajafurahishwa na Harmonize kuondoka, ndio maana hawajatokea harusini kwake. Hebu tuambie kwa wewe, unadhani hichi kitendo cha Wasafi kutokutokea katika harusi ya Harmonize kinaweza kikawa ni kizuri au ni kweli hawajapewa kadi? Lakini kwa mujibu wa watu wa karibu na Harmonize wanasema siku ile Harmonize ameenda kwa Mama Diamond alikuwa amepeleka kadi. Kwa nini hawajatokea? Ni kwamba Harmonize amewaathiri kiasi kikubwa kuondoka Wasafi, au wana sababu zao binafsi, au labda wanaweza kuonekana mkoani Mtwara, lakini kama wameshinda kwenda Dar es Salaam kwa mguu, kwa gari tu kuchoma mafuta dakika ngapi, utaweza kwenda masafa ya Mtwara kweli? Tuendelee kunywa supu, nyama ziko chini. Mengi tutayaona mwaka huu. Mwaka huu tutakutana mengi, lakini kubwa ni kuwaombea heri tu katika ndoa yao ambao wameifunga. Mwenyezi Mungu akawajalie kila lenye heri, na tunawaombea wadumu katika ndoa yao. Zile mambo za Instagram na wataachana tu jamani, tuziache. Sarah ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na utulivu, si mtu wa kupaparika sana. Huko mwanzoni alikuwa ni mtu wa kujibujibu sana komenti nyingi ambazo alikuwa akikutana nazo Instagram. Kuna kipindi hadi Harmonize aliwahi kwenda nchini Kenya akapiga picha na presenter. Sarah akaenda akacomment kwenye page yule presenter akamwambia hivi Harmonize ni mume wake. I think yale mambo alikuja kukatazwa kwa sababu siku hizi Sarah ametulia. Hatuoni hata zile mbwembwe kwamba Harmonize amefanya kitu fulani alafu aende akacomment pale. Alikuwa pia akijibizana na Wolper. Yalikuwa yanasemekana mengi sana, lakini siku hizi amekuwa ni mtu fulani mtulivu. Kwa hiyo tunawamwombea kila laheri. Instagram wanasema mtu akiwa mtulivu hatumuombei mtaachana tu, tunamwombea kila laheri kama ambavyo watu wamemwombea Mboni Masimba katika ndoa yake, kwa sababu Mboni alikuwa ametulia ingawa naye ameolewa, umri umeenda. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona kwamba Harmonize amefunga ndoa. Lakini sasa Harmonize amefanya jamani, kama kuna watu wa siri duniani, Harmonize msiri. Imekuwa ni tit for tat, yani imekuwa ni ghafla bin vu kwamba hakuonekana hata mbwembwe, hatukuona watu wameenda kujipima gauni ya harusi, hatukuona wakianza kuandaa matarumbeta. Yani ni tofauti sana na ambavyo imekuwa kwa Diamond Platnumz. Mwaka jana mwezi wa 12 Diamond alisema mwezi wa pili atafunga ndoa siku ya Valentine, lakini hatukuona ndoa, hatimaye tumeona ujauzito wa Tanasha. Ukifuatilia ile sherehe ya 707 The Great Gatsby ambayo ilifanyika pale Serena pia kama unakumbuka, Mlimani City, kumradhi, Mlimani City kama unakumbuka, ilikuwa ni sherehe kubwa sana ambayo watu walisema kwamba ni bora hata ingekuwa harusi kwa sababu amepoteza pesa nyingi sana Diamond Platnumz, si ni bora angefunga ndoa. Lakini kile ambacho kilifanyika, hata hichi ambacho amekifanya Harmonize kimekuwa kitu fulani hivi so amazing, alafu cha kawaida kama ambavyo watu hawakutarajia. Ingekuwa ni sherehe la kualika watu wengi, sijui nani kawepo nani kawepo, lakini huwezi amini hata waandishi wa habari wamezuiwa kuingia katika sherehe ili tu wasitake kurusha matukio yao. Lakini kama ambavyo unajua sisi ni watu ambao tuna upana wetu, yaani wamezuiwa waandishi ambao labda wanaona kama wanaweza kuharibia, lakini tumeruhusiwa wengine kuingia. Tumepata baadhi ya matukio kama hizo video ambavyo unaziona. Kwa hiyo ukitazama kwa ukaribu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Kuna siri kubwa sana hapa ndani. Endelea tu kuwa na sisi, tuzidi kukujuza mengi. Lakini kuna baadhi ya story ambazo zimetoka pia zinasema Sarah ndiye aliyefosi harusi. Ila mimi sidhani kama kweli Sarah anaweza kafosi harusi, kwa sababu Sarah sidhani kama alimforce Harmonize kumvisha pete ya uchumba. Wanavyosema kwamba ili kuvunja mkataba wa WCB, Harmonize imebidi ailipe WCB, na aliyetoa pesa za kuilipa WCB ni Sarah. Sarah anataka kuwa huru na mume wake. Unajua ukiwa chini ya WCB kuna hata baadhi ya mambo unaweza usiyafanye. Na watu wengine wakasema kwamba na hivi yuko chini ya WCB hata ndoa asingefunga mpaka Diamond ajaoe. Ni lini? Sarah amemforce Harmonize kuondoka WCB na ndiye amefanya Harmonize kuvunja mkataba WCB ili wafunge ndoa. Kwa sababu ukiwa WCB huoi mpaka Diamond atakapooa. Je, Diamond ataoa lini? Ni lini Diamond ataamua kuoa? Kwa hiyo akaamua ni bora amwambie mume wake avunje mkataba, wafunge ndoa, na kama WCB wanataka kulipwa pesa sijui kiasi gani, basi Sarah atatoa pesa zake atawalipa. Wengi tunafahamu kwamba Sarah ni tajiri. Kule kwao nchini Italia wana pesa nyingi sana, na mama yake tunaambiwa amekuja Tanzania. Tutaanza kuona baadhi ya picha ambazo ataonekana pia amekuja kushuhudia ndoa ya mtoto wake. Hatimaye Sarah ameslimu, amekuwa Muislamu na ameoana na Harmonize. Kwa hiyo ni jambo jema sana kama ambavyo umetazama video.
Lakini hili la kusema kwamba WCB hajaalikwa, kila mtu analikataa, anasema ni kweli wamealikwa, lakini wamesusia harusi. Hebu tuambie, unadhani ni kitendo kizuri ambacho wamekifanya WCB kususia harusi ya Harmonize, mtu ambaye walikuwa naye toka wanaanza mpaka leo wamefika hapo? Wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Tunaendelea kufuatilia matukio kwa ukaribu kabisa, tutazidi kufahamisha kile ambacho kinaendelea pale Serena Hotel katika harusi ya Harmonize na Sarah. Sasa hivi tunamuita Salha, sio Sarah tena. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Congratulations kwao, tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akawajalie ndoa yao ikawe yenye baraka na amani. Lakini we Harmonize umetuweza. Utaambia nini watu sisi? WCB wataambia nini watu? Mimi naitwa Tuma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.